Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Dominick Salamba, tutakwenda kuzungumza naye kinaga ubaga juu ya kile ambacho kinazidi kushika anga la kimichezo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwenye wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakilizungumzia kwa upana zaidi. Lakini tumeshuhudia Simba wakitoa barua yao leo, lakini pia si hivyo tu, bodi ya ligi TFF wametoa barua yao, bila kusahau CRDB ambao nao wamekuja kujibu kile ambacho Young Africans walikizungumza jana. Sijui nini hatima ya jambo hili. Naitwa Bertha Mswaga. Yako
Mimi niko vizuri kabisa.
za muda mrefu
Mungu ni mwema, kikubwa ni uzima, tunaendelea na majukumu.
tunaendelea majukumu, na hilo ndo jambo zuri. Wanasema mtaji wa kwanza mwanadamu ni afya, na bila shaka afya yako iko vizuri.
Niko vizuri kabisa. Umeona fly? Na hali ya hewa iko vizuri.
Nimefurahi nimekuona.
Na hali ya hewa iko vizuri.
Sawa, Dominic, tuzungumze michezo. Nataka kufahamu dhidi ya hichi ambacho kinaendelea. Kwanza tuanzie hapa kwa Yanga na bodi ya ligi. Taswira ya haya yanayoendelea ni nini?
Ninachokiona ni kwenda kutengeneza msingi kama sio mfumo mpya wa uendeshaji wa mpira ambao utakuwa unazingatia misingi ya sheria na kanuni kuliko ule mfumo wa mazoea na watu kuchukuliana poa katika majukumu ya msingi ya kiuendeshaji. Bila kuficha, tumekuwa tuna mambo mengi ambayo yakitokea na watu wamekuwa wakijificha katika kivuli cha busara tuweze kutumika, lakini wakati mwingine vilabu au wadau wengine wamekuwa wakiathirika. Ndio maana hata leo hii unaweza ukaona katika mazingira ya kushangaza, mechi tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka leo hujaona any statement hata ya kuwa please mashabiki wa soka ambao waliingia kadhia, hata kuwa please makampuni ambayo yalitumia gharama mbalimbali kuweza kufanikisha ule mchezo. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukiamini kwamba ni watu ambao unaweza ukawafanyia jambo lolote wakati wowote ukakausha na maisha mengine yakaendelea. Kumbe vizazi vinabadilika na watu nafika hatua wanatamani kuona thamani, lakini pia mpira kwa sasa ulikofikia katika nchi yetu kuna wawekezaji wengi wanakuja wanawekeza. Kwa hiyo tungependa kuona usafi inakuwa ni sehemu mojawapo ya msingi katika kuhakikisha kwamba mpira wetu unaweza kupiga hatua.
Kuna faida gani sasa kama ambavyo Young Africans wanataka matakwa yao yatimize? Na moja ya takwa ambalo wanalihitaji ni kwamba wanahitaji bodi ya ligi kiwe chombo huru, kisitegemeane na TFF. Endapo chombo kikiwa huru, kuna faida zake ni zipi kwenye soka letu?
Labda niweze kuwaweka wazi mashabiki wa soka na wapenzi, maeneo mengine yote mchakato wa kuwa na bodi ambayo inakuwa iko chini ya shirikisho, haya ni mambo ambayo yalikuwa yanatumika kwa zamani sana, lakini kwa siku za karibuni tumebadilika. Kwa nini? Kwa sababu inapokuwa ni independent, sawa, institute au ni entity, maana yake watakuwa na uwezo wa kufanya mambo yao wao wenyewe kama bodi pasipo kuingiliwa na shirikisho. Ndio maana utakuta kuna kama saizi ukiangalia baada ya kutokea ile kadhia ya mechi ya tarehe 8 uliweza kusikia majibu ya rais wa shirikisho. Halikuwa hana mamlaka kama chombo kipo huru, asingeweza kuzungumza aliyozungumza. Ingetakiwa mwenyekiti wa bodi ndio aweze kuzungumza. Lakini pia angalia kile ambacho alikizungumza mwenyekiti wa bodi asubuhi ya tarehe 8 baada ya kuwa Simba wameandika barua yao ya kutaka kugomea mchezo kuto kucheza. Alizungumza kwamba mechi iko pale pale.
Pale
Kwa pale alikuwa anazungumza kama mwenyekiti wa bodi, lakini baadaye ikaja kutokea statement tofauti ambayo ikaja kuchangiwa na maneno ya rais.
wa bodi tofauti
Maana yake utagundua kwamba yule ambaye alikuwa anaongea asubuhi ndo alikuwa mzee Mguto, na badala ya pale mambo yakaja kufanya nini, yakabadilika. Kwa hayo ni miongoni mwa madhara ya hii party kushindwa kujitegemea.
yakabadilika,
Kwa sababu kama unakuwa huwezi kujitegemea, ni lazima utakwenda kulilei kwa shirikisho, kwa maana ya kwamba wewe fund zako zote, malipo yako yote yatakwenda pitia kuna. Ndio maana ukiangalia hata udhamini huu wa ligi kuu soka Tanzania bara haukutakiwa uwe chini ya shirikisho. Ulikuwa ni udhamini ambaye anaingia nani? Bodi ya ligi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo wa kuweza kuendesha ligi.
bodi ya ligi
Lakini kwa sababu saizi mikataba yote inasainiwa wapi? Shirikisho. Kwa nafikiri leo hii wanaweza wakawa wana nguvu gani ya kupingana na matakwa ya watu fulani ambao wako juu? Sababu tayari huyu ambaye yuko juu ndo anayekulipa. Kwa hiyo saizi sio ni kama ni taasisi, isipokuwa ni kama ni department mojawapo ya shirikisho, kama ambavyo zimekuwa kamati nyingine, kitu ambacho kinakwenda kuondoa uhalali, lakini pia ndo haya ambayo yanakwenda kutokea kwa badala sasa ya kukaa Na kuanza kusimamia mpira, wanaingia kwenye majukumu mengine ambayo sio ya kwao, ambayo inakwenda kutuharibia mpira.
Kwa kwenye hili unaungana na Young Africans, hoja yao ya msingi.
Hiyo ni hoja ya msingi, ndio maana hata katika lile azimio la Bagamoyo ilizungumzwa. Ni kile ambacho tayari kilishakaa na kitaka kiweze kuanza, lakini kwa sababu kitakwenda kubana, kwa sababu leo ukiangalia kwa upande wa shirikisho, ukiachilia mbali zile fedha ambazo zinakuwa zinaingia za maendeleo kutoka FIFA na maeneo mengine, sawa, ukiangalia FIFA labda na upande wa CAF na wadhamini wengine, sehemu kubwa ya pesa ipo kwenye bodi ya ligi. Kwa sababu leo unapozungumzia wadhamini hao CRDB, CNBC, manake hao wote ni wadhamini ambao wanakuja sio kwa ajili ya shirikisho, wanakuja kwenye Premier League.
Ligi.
Ligi ndio kwenye hela. Sasa kama leo utaamua kuifanya bodi ya ligi iweze kuwa ni independent, manake kule watakosa pesa. Ndio maana kuna delay ya kugawanya hiki. Manake bodi watakuwa na nguvu, manake watakuwa na wadhamini wakubwa, watakuwa na pesa kubwa ambayo itabidi wenyewe waweze kujiendesha. Kwa hiyo hawa ndio wanaingia ukakasi na uoga, kwa maana kwamba waendelee kuwashikilia ili pesa zote ziingie kupitia ofisi ya TFF na katibu mkuu ndio waweze kuratibu. Kwa hiyo ni some sort tu yale yale ya mambo ya kutaka watu kuendelea kujinufaisha pasipo kuangalia maslahi ya mpira wenyewe.
Lakini nimeona comment za watu wengi kwenye hili swala, wanauliza kwamba ni kwa nini mambo haya yanakuja kipindi hiki, sio mwanzoni wala sio katikati mwa msimu.
Wanakuja kwa sababu wameyataka yaweze kuja. Kwa nini? Kwa sababu issue ilikuwa ni ndogo sana. Issue imeanzia kwenye kadhia ya kuahirisha mchezo tarehe 8.
Tarehe 8.
Yanga wakatoa dimandi zao. Lakini kwa sababu kuna mchezo kabla huo, nafikiri misimu miwili nyuma, walichange tarehe, yaani muda wa mchezo kutoka saa 11 mpaka saa 1 usiku.
Muda nakumbuka. Saa 1 usiku.
Yanga akasema wachezi.
Hawachezi.
Ile mechi ilirudiwa, hatukuona chochote ambacho kilifanyika. Kwa maana nani alikuwa amesababisha na nini, ikapita ile rumors ikaenda ikaisha. Kwa hiyo wakafikiri itakuwa rahisi kwa staili ile ile ya Watanzania, ni watu ambao tu ukifanya jambo basi wanalichukulia, watalalamika, linaisha. Hapana, kwa sababu Yanga wamekuja wametaka haki yao.
Wameuma meno.
Hasa baada ya kuma meno na wao sasa wakaanza kutaka kupotosha. Yaani unaona ukikaa ukimsikiliza mwenyekiti, ukimsikiliza CEO wao, ukimsikiliza rais wa shirikisho, mara msemaji wa bodi, kila mmoja anazungumza la kwake.
Sema Karimu.
Yaani kama ni watu ambao hapo kwenye nyumba moja.
Nyumba moja.
Huyu anaongea hili, maana yake nini? Hawakujipanga na hawakuwa na genuine reason ya kuweza kuahirisha mchezo rather than maslahi yao binafsi. Sasa hizi kauli ambazo naongea leo hii kwamba bana sio ilipigwa simu, haya itakiwa yatoke. Sasa kama ilipigwa simu na simu haikuwa kwenye utaratibu na wewe ndio msimamizi ukaamua kuisikiza simu ambayo haipo kikanuni, maana yake hautoshi.
Haujakamilika.
Hautoshi, yani hauna sifa kwa pale ambako uko. Kwa hiyo wala haikuhitaji hata wao kusubiria si mpaka waende kwenye kamati kuu ya kuweza kuondoa. Itakiwa wenyewe waondoke tu.
Lakini hapo hapo kwenye hiyo ya kupigiwa simu kwamba kuna kiongozi mkubwa wa kiserikali alipiga simu. Domi, tunafahamu kwamba kwa mujibu wa ripoti ambayo tuliambiwa jana na Young Africans kwamba simu ilipigwa. Sasa kama simu ilipigwa, kwa nini bodi ilitoa taarifa kwamba mechi iko pale pale mpaka asubuhi, lakini baadaye tena tukaambiwa mechi hakuna? Nini hapa kilitokea katikati unahisi?
Ndio hiyo simu sasa.
Simu zilipigwa tokea tarehe 7.
Yaani ilipigwa simu ya kwanza tarehe 7 ya kutofungua mageti.
Tarehe 7.
Ikaja kupigwa simu nyingine ya pili ya kwamba mchezo uahirishwe. Zilikuwa timu mbili. Simu ya kwanza ilikuwa ni ya kwamba usifungue mageti, wasiingie.
Usifungue geti.
Na wasiingie ili ipatikane uhalali ya kwamba wamezuiwa.
Wamezuiliwa. Okay.
Kwa sababu huwezi kusema wamezuiliwa mageti yako wazi. Kwa hiyo unaona hii ilikuwa ni series inatengenezwa, ni move kama ya Kichina inatengenezwa. Asubuhi anaamka mwenyekiti anasema mchezo uko pale pale.
Peleke mechi
Sawa? Uko pale pale. Baadaye Yanga nao anasema ni mchezo uko pale pale.
pale.
Lengo nini? Mchezo usiwepo.
Mchezo usiwepo.
Inapigwa simu nyingine ya pili kwamba airisha mchezo.
Na taarifa ikatoka kwa bodi ya ligi.
Kwamba ikatoka bodi kwamba mchezo ufanye nini? Umeahirishwa.
Uende.
Sasa unapokuwa na viongozi kama hawa na huku tunaambiwa kwamba serikali haingilii nini?
Mpira.
Mpira. Na kama pangekuwa na jambo lolote serikali isingesita kutangaza taarifa kwa umma, kwa sababu wewe ndio wenye dhamana ya amani ya nchi hii. Wangetangaza tu kwamba kumetokea kuna 1 2 3 4 5, kwa leo tunashauri aliwe hivi.
Kwa hiyo zile taarifa za kusema kwamba kulikuwa kuna sababu za kiusalama, sijui rushwa, zile zilikuwa ni njia tu ya kupitia.
Hakuna chochote. Hizo ilikuwa ni njia ya kutaka kuwahadaa Watanzania. So unajua ni watu ambao unaweza tu ukawaambia kitu wakawa kwa suspicious wakapita. Ilikuwa namna hiyo tu. Ndio tukasema kwamba watu ifike hatua tuangalie mpira. Mimi niko nashangaa hata baadhi ya watu wanakaa na kuma meno wanatetea huyu ama mambo ya ovyo kiasi hiki. Unashangaa kwa huyu naye ameaminiwa na watu kabisa. Unajua vitu vingine ikae tuzungumze football.
Ni kweli.
Tuache, unaona, kwa sababu mwisho leo wewe leo utapewa hiyo tips unayopewa, lakini unakuja kuharibu future hata ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo tuangalie mpira ambao utakwenda kusimama kwa maslahi mapana ya nchi.
Tusimamie hapo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayataki kuleta ushabiki. Kuna mambo ambayo yanatakiwa tuseme kama taifa kuweza kuyakemea kwa maslahi mapana ya mpira.
Ya mpira wetu.
Lakini ukishakuwa ni msababu yake unakuwa ni ubinafsi na uselfish, unajiangalia wewe tu. Haifai.
Haifai.
Yeah.
Sawa, lakini mara baada tu ya ile Young Africans kutoa statement yao jana, niliona leo pia klabu ya Simba ilikuja na taarifa kwa umma, wakasema kwamba mchezo tarehe 15 wao wanauhesabu kama mchezo uko pale pale, na wamesema watu tiketi zao watazitumia kwa ajili ya mchezo huo. Mbali na hivyo, chini kabisa walimalizia kwamba na wao pia wanataka ripoti ya uchunguzi, nani alisababisha mchezo usichezwe.
Yaani Simba ni kama jirani ambaye anasubiria shughuli ya harusi ya nyumba nyingine. Kwa hiyo anaangalia tu sasa omva nini, omva nguo nyekundu, anaona nguo nyekundu anavaa. Sasa omva nguo ya kijani anaona anavaa. Yaani
Kwamba bendera fata upepo au?
yeye anasubiria sherehe tu. Kwa sababu yeye walishamuondoa kwenye hili jambo. Tunaelewa eh? Alishaondolewa. Na ndio ukitaka kujua kwamba kweli amekuwa na kauli za ambazo ni kama za ambazo hazieleweki. Mara kwanza wazungumza kwamba wanataka waliofanya lile jambo sawa bila kuchukuliwa hatua hawatapeka timu.
Awapeleke timu
Baadaye watu hawakuchukuliwa, hakuna kimefanyika, wakawa wanataka mechi ichezwe.
hatua mechi, ndio
Kwa hiyo wakawa wanabaki na ripoti ya uchunguzi, wakawa wana habari.
wameachana nayo uchunguzi.
Leo hii tena wanataka tena nini? Ripoti. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba ni watu ambao wamekaa kimtego, wanaangalia. Yaani kazi yao wanajiami kwa sababu hili jambo wao ndio walianzisha. Yaani hili jambo hili wao ndio waanzilishi.
Wao ndio walianza kusema wacheze.
Sasa wanatafuta namna ambayo wao wataendelea kuwa salama na watu wasiwageukie. Kwa hiyo wakiona kuna hoja ya msingi ambayo wao wanaweza wakaisupport, wanasupport. Si unanielewa si? Kwa sababu wao they know each and everything.
Nakuelewa vizuri. Everything.
Hili jambo. Na itafika hatua watawakaanga ndugu zao. Kwa sababu hao jamaa walichukua Simba wakabeba mgongoni. Nyie pumzikeni, sisi tunalibeba. Lishakuwa zito sasa. Na hawezi tena kwenda kulitua. Kwa hiyo wakubali tuweze kuwafia, sababu waliamua kuwa ni watu watiifu na waaminifu kwa klabu ya Simba.
Kwa wewe unashauri nini sasa kwa Simba kwenye hiki kinachoendelea?
Yaani Simba tuweze kumshauri kwa sababu yeye husiki.
Kwamba watulie hivyo hivyo?
Yaani Simba yeye aanza akatoa hiyo, akatoa na nyingine, ataendelea kutoa tu.
Lakini katoa barua manake anahusika.
Yeye anachagiza. Sababu Simba anajua automatically Yanga tarehe 15 hawezi kufika. Na Simba njia pekee rahisi ya kuweza kumpa ubingwa ni kupepa points za mezani ambazo anataka yeye sana. Kwa hiyo yeye akisikia issue Yanga wanakwenda kwenye mechi, hizo taarifa kwake zinakuwa ni taarifa mbaya. Hawezi kuzifurahia. Kwa hiyo kazi yake ni kuendelea kutia chumvi ili Yanga azidi kugoma, awatie hawa hasira, wajichanganye, watoe pointi ya achukue bingwa alale zake mbele. Ndio anachokifanya Simba sasa hivi.
Kwa tricky inaendelea.
Yaani trick tu kwamba anamtia hasira huyu, anamtia kiburi huyu. Wewe ja hasira, wapata kiburi, toa maamuzi magumu. Namba Simba point. Yeye anachukua zake na kombe lake anaondoka. So unaelewa sio? Ndio ambacho kinafanyika hapa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo wao wanakaa wanasoma movement tu.
Kinafanyika.
Wakaona hivi kama nataka tena irudi kwetu, wanaisukumizia huko.
Wanaisukumiza. Okay.
Hii sukumizia kule. Ndio anachokifanya sasa hizi.
Sawa sawa. Nimeona Ally Kamwe jana alizungumza kwamba endapo wasipolipwa pesa zao za msimu uliopita kwenye fainali ya FA basi na huko pia hawachezi. Lakini nimeona benki husika wamekuja kutoa barua yao kwamba wao walishakabidhi kwa TFF. Lakini hivi punde TFF nao wameijibu barua na kusema kwamba wao ndo wanaidai klabu ya Young Africans. Hii ili sakata linatupa taswira gani? Domi.
Kwanza nafikiri tulikofikia hapa, mimi toka mwanzo nilishauri ni vema hawa watu wa bodi ya ligi na shirikisho wakachukua muda mrefu kutafakari kuliko kuzungumza.
Kivipi?
Kwa sababu ukiona watu wanatoka, maana yake wana all details.
Oh.
Yaani wenzao kila ambacho wanakifikiria wanakaa chini, kwa sababu wao ndio ambao wameathirika. Wao walifanya makosa. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokuwa wanaamua kuna some sort kama kiburi fulani na kuna hekima inakosekana. Wanapozungumzia kwamba wao wanaidai Yanga pesa nyingi, si kweli. Yanga pesa ambayo anaidai shirikisho ni kubwa, kwa sababu Yanga hakulipwa zawadi za ushindi wa ile kombe la FA kwa misimu mitatu.
Misimu mitatu.
Ilikuwa milioni 50, milioni 50, milioni 200. Jumla zikawa shilingi ngapi? Milioni 300.
300.
Yanga kuna pesa ambayo ya udhamini wa mashindano ya wanawake na vijana ilitoka, itakiwa walipwe. Yanga pesa hawakulipwa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yanga kuna pesa ambayo itakiwa walipwe kutokana na makusanyo ya zile mechi za kimataifa kwa mujibu wa CAF. Nafikiri almost karibia milioni 71 hazikulipwa. Kwa jumla Yanga alikuwa na madeni kwa TFF shilingi milioni 400, 436 na share ambazo alikuwa anadai TFF.
Milioni 400. Yanga ndo inaidai.
Wakati Yanga wao walikuwa wanadaiwa hizo gharama za usajili wa wachezaji milioni 200 kama na 10 ambazo walikuwa wanadaiwa. Kwa hiyo baadaye Yanga baada ya kuona hizo pesa waliandika barua. Barua yao ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 4 mwezi wa 9 2024 ya kuainisha mchakato mzima wa ambacho kilichotakiwa wapewe na wanachodai, na wakawaomba kwamba kuna albaki yetu milioni 226 iliyobakia, ni ukitoa hizi zile ada, ukitoa na kila kitu, tunaomba turudishiwe. Hiyo barua haikujibiwa. Wakaandika barua nyingine ya tarehe 16 mwezi wa 4 kukumbushia madai yao ya pesa wanaodai. Kwa hiyo walikuwa wanadaiana, lakini mmoja anadaiwa nyingi.
Ambaye ni shirikisho.
Shirikisho Si unanielewa si?
Kuelewa.
Wewe unadai shilingi 100, mimi nakudai buku. Kwa hiyo kata 100 yako, nipe 900 yangu, unakausha.
900 yangu.
Kwa hiyo kilichokizungumza si kweli, na barua zote zipo na walizipata, na wakiendelea tutaziweka wazi.
Yaani kwamba hili lilosemwa na Young Africans hili ni dogo sana, yako mengi ambayo yamejificha.
Ni dogo sana, yako mengi. Kwa hiyo msingi ni kwamba warudishe kiasi cha shilingi milioni 226. Na sio tu kurudisha, wazungumze kwa nini wamekaa na hizi pesa. Si unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa nini wamekaa na hizi pesa? Kwa hiyo maana yake kuna namna ambavyo taratibu za kihesabu hazijakaa sawa shirikisho. Kwa hiyo sio tu kuishia kusema kwamba pengine Kidawa jiuzulu. Mimi nafikiria hata rais wa TFF hatoshi kwa sasa. I'm telling you.
Domi.
I'm telling you kwamba kweli hatoshi.
Hiyo hoja nimeona Haji Manara akipigania sana.
Mimi sizungumzie kwa upande wa Haji katika misingi hii. Hasa kuna haja gani ya kusema tu aondoke katibu na mwingine katika mazingira haya?
Lakini rais si amekaa pale kupitia zile sera, kuzilinda zile sera.
Sera gani sasa? Hapana, katika ile nafikiri ni hapana. Maanake mpira mzima umechafuka.
Katibu ndo moyo wa taasisi.
Mpira umechafuka kwa staili hizi. Sababu siamini kwamba haya mapato na matumizi ni katibu peke yake. Kuna saini ya Mheshimiwa Rais itaingia tu pale. Kwa nafikiri kuna haja sasa ya kufikiria kufanya reshuffle kwa shirikisho la soka la mpira wa Tanzania.
Kwa amini ushauri wako sasa kwenye hilo ni kwamba TFF yote ile
Mimi nafikiri kwanza kuna haja ya mamlaka za udhibiti wa fedha za umma na taasisi kuweza kwenda kupiga hodi na kuangalia pale.
zimefanyiwa nini?
Sio hizo tu, kama tu hii pesa ambayo ni ya mdhamini ambayo iko public inafahamika, inaweza kuwa na sintofahamu. Je, pesa nyingine za maendeleo na miradi
Lakini vipi kwa timu hizi ndogo?
inakuwaje?
Sababu hii ni Yanga ni kubwa.
Kuna yepi mangapi ambayo inaendelea kule ndani? Lakini kama wana uwezo kuwa na kata, twende mpaka mbele tuangalie hata hizi adhabu ambazo wanatoa hizi za faini za fedha. Haiwezi kuwa ni sehemu ya kutaka kujitengenezea pesa.
Mashaka tayari yanaingia
Yaani kwa sababu wewe tayari mimi unajua kwamba ninakudai milioni 100. Alafu mimi ndo nina uwezo wa kupitia mashauri na kuweza kuhukumu. Kwa hiyo kesho ikitokea sio nini milioni 5, kesho milioni 5, si umepitia wewe milioni 3, alafu unakuja unatoa kule. Sisi kwa 100 tumempiga milioni 5, zimebaki milioni 95. Tumempiga milioni 3, zimebaki milioni 92. Tumempiga milioni 10. Kwa hiyo unatumia njia sio kwa sahihi kutengeneza mazingira ya madeni ili kupunguza kwa pesa ambazo matumizi yake yako wapi?
ili kupunguza deni.
Kama hii pesa ilikuwa imetolewa kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi, kwa nini ubadilishie matumizi? Haya matumizi mengine pesa yake ilikuwa iko wapi? Na tunajua vyanzo na mapato matumizi viko wazi. Hawa wadhamini wengine pesa wanakwenda wapi? Kwa kuna haja ya kumulika kwenye hilo eneo.
Sawa sawa. Tumalizie tu kwa uchache. Young Africans miongoni mwa vitu ambavyo wamevipigilia msumali ni kwamba hawatacheza ligi msimu ujao endapo mambo haya yakaendelea. Unadhani Young Africans wanaweza kweli kuuma meno kufikia hatua ya kwamba hawatashiriki ligi? Na hii michezo miwili ndio imeishia hapo.
Kwanza mlizungumza kwamba Yanga anatishia tu tarehe 15 atapeleka timu.
Ilionekana hivyo.
Watu wasiishi kwa mazoea. Yaani ujue tusiwaangalie Yanga ni kama ni watu ambao sijui wa tofauti. Twende kwenye mzizi wa kile kinachozungumzika. Yaani unajua ukichukua swala la Yanga utakosea. Chukua swala la mustakabali wa mpira ndio utaweza kuelewa concept ni nini. Yaani ukichukulia kwamba kuna Yanga, si kuna Simba, utakosea sana. Haya madhara yametokea sehemu nyingi sana. Na baadaye tunakuja kudanganywa kwamba mafanikio yanayopatikana ni kutokana na shirikisho. Sio kweli, mafanikio haya ni mafanikio ya wadhamini. Saizi kuna hela. Sasa kudanganyana hapa. Saizi kuna hela. Kuna watu wanaweka hela. Wakina Garibu, wakina Mo wanaweka pesa, Azam anaweka pesa, ndio mafanikio unayoona haya kidogo. Kwa hiyo ifike hatua tuuangalie mpira, na pengine haya ambayo tunayaona yaitakiwa yawe mara 5. Ila kwa sababu hatuna tabia ya kufuatilia vitu, ndio tunakuja kuona vitu kama hivi sasa.
Kufuatilia vitu kiundani. Sawa sawa. Kwa muhimu umakini uongezeke.
Aiwa.
Naam, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bila shaka utakuwa umeweza kupata kitu kutoka kwa Dominick Salamba. Data zimenyooka kweli kweli. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nguvu kubwa kabisa napewa na PMBet, wao ndio mabingwa wa kubashiri nchini Tanzania. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz.